Karibuni katika kipindi chetu leo. Katika urembo nitawafundisha njia rahisi kabisa ambayo itakusaidia kuondoa harufu mbaya katika sehemu ya kwapa, kwa wale ambao wana harufu mbaya katika kwapa. Njia hii haichukui muda kabisa na pia ni rahisi kufanya. Tutatumia vifaa vya aina sita, kwa naomba unisikilize kwa makini ili uweze kuelewa. Tutatumia kijiko pamoja na kikombe chetu. Tutatumia maji ambayo ni salama kabisa. Tutatumia apple cider vinegar. Tutatumia bicarbonate soda ambayo imeandikwa namna hiyo. Tutatumia limao letu pamoja na pamba. Kuna njia mbili, ya kwanza apple cider pamoja na maji na njia nyingine ni carbonate pamoja na limao. Tutaanza na njia yetu ya kwanza ambayo tutatumia sodium bicarbonate pamoja na limao. Utachukua kijiko kimoja cha sodium bicarbonate, utachanganya na kijiko kimoja cha limao. Baada ya kupima kijiko kimoja cha limao, utachanganya mchanganyiko wako kabisa, yani uweze kuwa mzuri. Lakini unapoweka limao utaona kama kuna povu linatokea kama hivi. Kwa hiyo utachanganya vizuri ili ile povu liweze kuondoka na mchanganyiko wako uweze kuwa vizuri. Baada ya kuchanganya hivyo, utachukua pamba yako kama mchanganyiko unavyoona hivyo unavyokuwa. Kisha utachukua pamba yako, utakuwa unapaka katika sehemu ya kwapa, usisugue. Tunaingia katika njia yetu ya pili ambayo tutatumia vifaa vinne. Tutatumia maji yetu kikombe moja na kijiko, na pia tutatumia apple cider vinegar. Tutachukua kijiko kimoja cha apple cider vinegar tutaweka. Pia tutachukua maji yetu iwe sawa sawa. Tutachukua maji pia kijiko kimoja, tutachanganya pia katika apple cider vinegar. Baada hapo utachanganya vizuri. Njia hii haitumii muda mrefu kuchanganya. Kwa hiyo utachanganya tu vizuri maji yako. Baada hapo utachukua pamba yako utakuwa unapaka, hautakiwi kusugua, unakuwa unapaka katika sehemu ya kwapa. Lakini hautakiwi kusugua katika njia zote mbili, unatakiwa unapaka, usisugue. Na pia utumie mara kwa mara ili uweze kupata matokeo mazuri kwa haraka zaidi. Na imani umeenjoy hichi kipindi. Karibu tena kipindi kijacho, lakini usisahau kusubscribe na kushare na wengine waweze kupata somo hili pia.